Alikuwa kiongozi shupavu, mwana mapinduzi, mzalendo kwa taifa lake. Alikuwa mpenda haki na mwenye kuheshimu utu na usawa wa binadamu. Zaidi ya hayo, alikuwa mtetezi mkubwa wa wanyonge.
Watanzania wengi kunapokuwa na mambo ya msingi kama nafasi za uongozi, basi wanajitokeza mara kwa mara kuhakikisha kwamba wanazipata nafasi hizo, na ndiyo maana mpaka kufikia jana jioni tayari watu 49 walikuwa washachukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii inakuwa wiki moja tu toka alipochukua uamuzi wa kujiuzulu aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Katika orodha ya watu wengi ambao wamechukua fomu ya kugombea kiti cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pamoja na jamaa ambaye anafahamika kama Mwijaku, aliyejipatia umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari kutokana na aina ya uzungumzaji wake, lakini vile vile kutokana na aina ambayo amekuwa na ushawishi wa kujitengenezea yeye mwenyewe, na ndiyo maana mara kadhaa pia ametamani kuwa kiongozi, na hata katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 pia alichukua fomu kupitia jimbo la Kawe kuitaka nafasi ambayo ilichukuliwa na Josephat Gwajima ambaye kwa sasa ndiye mbunge wa jimbo lile. Lakini katika watu waliochukua fomu yapo majina mengi sana ambayo yanapendekezwa ya kwamba huenda huyu akawa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa Tanzania wengi kupitia uongozi uliotukuka wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli pia wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na kugombea kwa kiti hicho. Wapo ambao wanapendekeza kwamba Mama Janeth Magufuli naye pia achukue fomu ili kuja kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile wapo ambao wanapendekeza kwamba Joseph Magufuli pia achukue fomu ili kuja kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapo ambao wanapendekeza labda angalichukua Jesca pia naye angefaa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni kwa sababu ya uongozi ambao ulitukuka, uongozi ambao kijiti chake kimechukuliwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hata kipindi akiwa waziri Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa ni kiongozi ambaye Watanzania wengi walikuwa wakiamini kutokana na maamuzi na namna ambavyo alikuwa akiongoza katika kila idara ambayo alipatiwa. Hata baada ya kufariki, viongozi mbalimbali walifanikiwa kumkiri ya kwamba huyu alikuwa ni mwamba, huyu alikuwa ni jiwe, na ndiyo maana Watanzania wengi katika kipindi hiki wanatamani basi mwanafamilia hata kutoka katika familia ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli basi angalikuja na kuwa kiongozi katika moja ya mihimili mikubwa ya serikali ya Tanzania. Na haya kwa ujumla ni maoni tu ambayo yamejadiliwa, ila vipo vitu vingi sana ambavyo viko nyuma ya Mama Janeth Magufuli katika kuchukua nafasi hiyo ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini watu wengi wanafikiria hivyo? Kwa nini watu wengi wanatamani? Ni habari tu ambayo nimeona nikutengenezee, ni habari ambayo naijadili kama Mtanzania, kama mtu mwingine, katika kuungana, katika kutoa maoni juu ya yale ambayo yamezungumzwa. Ila kikubwa ambacho ningependa tujadili habari hii, basi tujadili kwa pamoja, na pia katika upande wa comment usisahau kuniandikia juu ya kile ambacho kwa upande wako unakifikiria ama unakiona kuhusiana na nafasi hii ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa, kwa nini watu wengi wanapendekeza katika nafasi hiyo? John Pombe Joseph Magufuli aliondoka tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021, bado kukiwa na Watanzania wengi sana ambao walikuwa wakiamini ya kwamba ni kiongozi bora, ni kiongozi shujaa, nafasi ambayo imechukuliwa na nafasi ambayo tayari viatu vimevaliwa na vimekaa vizuri sana katika miguu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan na kurejesha tumaini la Watanzania wengi ambao kipindi Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyoondoka basi walijua ndio umefika mwisho wetu, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu basi mama yetu Samia Suluhu Hassan amechukua nafasi hiyo na kuongoza kwa namna ambavyo ameongoza. Lakini katika pendekezo hilo la wananchi katika mitandao mbalimbali ya kijamii pia linahusishwa na kile ambacho alikifanya Mama Salma Kikwete aliyekuwa mke wa rais wa awamu ya tano Dr.
Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye pia kwa sasa ni mke, na katika kipindi ambacho Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alivyokuwa madarakani, mama yetu huyu hakuwa na nafasi yoyote katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini baadaye alitupa karata yake kuhakikisha na yeye anaingia katika siasa, na ndio maana hata katika uchaguzi mkuu alifanikiwa kushinda nafasi kama ambavyo alichukua nafasi wa jimbo la Mchinga lililoko kule mkoani Lindi, na katika kusimama kwake bungeni basi amefanya mambo makubwa ambayo Watanzania wengi wamempongeza, kwani watu wengi hawakuamini kwamba angaliweza kusimama katika nafasi hiyo. Hii ni kwa nini nimeizungumzia? Hii ni kwa sababu inaonyesha kwamba viongozi mbalimbali wa kisiasa ama wa kiserikali wake zao pia wana nafasi kubwa ya kuongoza, na hili limedhihirishwa na mama yetu Salma Kikwete, na ndiyo maana watu wengi wanatamani ya kwamba Mama Janeth Magufuli pia angalichukua fomu kwa ajili ya kugombea katika kiti cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni kwa sababu nafasi hiyo ni nafasi wazi na kila mtu anaruhusiwa kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kuja kuwa kiongozi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kitu cha pili ambacho pia watu wanatupa karata ni kwamba Mama Janeth Magufuli awali alikuwa ni mwalimu, na hasa ukiangalia viongozi wengi waliopita katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walisimama kama walimu, wakianza na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye pia alikuwa ni mwalimu, lakini vile vile Dr. John Pombe Joseph Magufuli kabla ya kutupa karata yake kwenye siasa pia alikuwa ni mwalimu na alikuwa amesomea katika masomo ya sayansi, na ndio maana hata mke wake watu wengi wanasema ya kwamba ana nafasi kubwa kama atachukua maamuzi ya kuchukua fomu ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani kama umeweza kuongoza wanafunzi, kama umeweza kuishi katika mfumo wa kielimu, basi unaweza kusimama pia na kuongoza wabunge kama ambavyo viongozi mbalimbali wa serikali wamefanikiwa kupita katika ngazi hiyo na kufanya vizuri sana katika nafasi ambazo wamezichukua serikalini. Lakini kitu cha tatu ambacho watu wengi wanakiamini ni kwamba mama huyu katika familia yake ndiye pekee ambaye watu wengi walikuwa karibu naye na kumuona katika uongozi wa ngazi mbalimbali, katika mambo mbalimbali alikuwa akishirikiana na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na hata alipofanikiwa kusimama na kuzungumza mbele za watu, watu walikuwa wakivutiwa na walikuwa wakimshangilia sana, na ndiyo maana wanatamani kumuona pia akiingia katika nafasi hiyo ambayo watu zaidi ya 50 mpaka sasa tunavyozungumza wametupa karata yao kwa ajili ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ujumla vipo vitu vingi sana ambavyo vinajadiliwa. Mimi siku ya leo nimeona nikujulishe tu kwa ufupi, na hii ni sehemu ya maoni ya kile ambacho kinazungumziwa. Bado hajachukua fomu, sijui kama ana mpango, sijui kama atatamani kuwa sehemu ya serikali, lakini hicho ndicho ambacho watu wengi wamekuwa kikijadili kwa muda mrefu, na mimi siku ya leo nimeona niyatoe kama maoni na nakuomba uniandikie katika upande wa comments ya kwamba swala hili kwa upande wako umelionaje. Behind the MIC, behind the mic, ulikuwa nami the update yako ambaye nimekusogeza hili. Ilikuwa ni sehemu tu ya maoni ya wananchi kama ambavyo nimekufikishia. Naomba usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya na matukio ama